Just hapo Ray kazungumzia walishindwa kufanya zile counter attacks.
Ndio.
Ni kwa sababu pia Yanga walikuwa bora. Kwanza kuzuia pale wanapopotezea mpira kwenye nusu yao. Lakini recovery runs za wachezaji kwa wakati, lakini kuna umbo ambalo walikuwa wanalitengeneza haliruhusu wao kufikika kwenye counter attacks, wanaita offensive balance au rest defense ambayo ilikuwa na huyu Maxi. Of course hawa ndo walikuwa wanapeleka mpira mbele, kwa hiyo hata ukipotea kuanzia huko wanaweza kuanza kuzuia Max pamoja na Mudathir, lakini kulikuwa kuna Duke Abuya nyuma ya Job, mbele ya Job pamoja na Bacca, hii 2 plus 1 ambayo pia ilikuwa na watu wawili mbele yao ambao wanaweza kushinda tena mpira kwenda mbele. Nafikiri huu pia ulikuwa ni ubora wao ulionyesha madhaifu kwa wapinzani wao.
Unaweza sema sabu ambazo amezifanya kocha kwa upande wa Young Africans leo hii zimekuwa na effect kwenye mchezo?
Nafikiri ku maintain mchezo, lakini sio effect kwenye mchezo, kwa maana plan alternatively sikuiona, ila ku maintain mchezo kwa sababu akitoka mtu huyu kama hakuna alternative plan, ina maana unaingiza energy mpya, anakuwa huyu anaingia anakuwa energetic, anakuwa na nishati mpya. Lakini kama kuna plan inaweza kabadilisha mchezo, either ni kulinda kile kilichopo kwa maana ile 1-0 au kuweza kuifanya iwe 2-0 au 3-0, lakini hatukuona hizo, tuliona tu mchezo maintain vile, na maana ile energy iliweza kufanya mchezo uendelee ku maintain.
Sawa.